Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi ramani ya jengo la kisasa la ghorofa tatu litakalokuwa ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir makao makuu BAKWATA lenye thamani ya shilingi bilioni 5.8 litakalojengwa kupitia wafadhili mbalimbali kupitia uratibu wa mkuu wa mkoa huo. Hamisi Sulemani anaarifu zaidi.
Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika baada ya swala dhuhuri katika viwanja vya BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amesema jengo hilo la kisasa litakidhi na kuleta hadhi ya ofisi ya Mufti pamoja na baraza la ulamaa katika utendaji wao wa kazi kwa waumini wa Kiislamu hapa nchini.
Kwa leo nimefika hapa ikiwa ni mwanzo wa safari mpya ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kujenga makao makuu mpya ya kisasa ya ndugu zangu viongozi wangu wa BAKWATA. Najua jambo la pili, watu wote wana viongozi. Nilikuwa namueleza mufti wangu, watu wote wana viongozi. Baba ni kiongozi wa familia, watu wana vyama vyao vya siasa wana viongozi, watu wana makampuni yao wana viongozi, lakini viongozi hawa wanatofautiana na viongozi wa dini kwa jambo moja. Viongozi wa dini hawatuongozi ili tuwe viongozi tu, bali wanatuongoza kutupeleka kwa Mola aliyetuumba sote.
Amesema ameamua kuwajengea ofisi za kisasa kutokana na mchango mkubwa wa baraza hilo katika kuunganisha Waislamu pamoja na wananchi kwa ujumla katika kuhubiri amani na utulivu, hasa kupitia kamati inayosimamiwa na Shehe wa mkoa Alhad Musa Salum. Mufti mkuu wa Tanzania amewataka Waislamu wa jiji la Dar es Salaam kuunga mkono jitihada za Bwana Makonda za kimaendeleo.
Kila mwenye uwezo wa kuweza kusaidia jambo hili basi anyooshe mkono kusaidia. Hakuna jambo ambalo linafaa kusaidiwa kuliko mambo ya kheri na mambo ya kimungu. Ukisaidia jambo la kimungu, maana yake tayari umesaidia Mungu apatikane pale, atajwe pale. Umesaidia watu namna watakaweza kufundishwa maadili mema, mambo ya kutunza amani na kuilinda nchi.
Leo tunashuhudia Makonda anakuja mwenyewe, anataka kufanya vitu ndani ya makao makuu ya BAKWATA. Hizi ni nafahati na barakati ambazo tunaamini zinatokana na wewe mwenyewe, lakini pia na mashehe zako waliokulea. Inaonyesha una baraka kubwa. Vitu hivi vinakwenda kwa baraka. Unaweza wewe kuhangaika, unavunja nazi, unachinja ng'ombe wekundu, mambo hayawi.
Uhusiano baina ya Waislamu na Wakristo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya fupi kabisa mnaikata kutokana na wakati, anasema walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. And indeed you will find those who are nearest in affection. Affection means love to the Muslim believers are those who say we are Christians. Na utawaona walio karibu sana. Kana kwa nini? Mapenzi, mawadda. Mawadda ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu amelizungumza katika ndoa.
Hiki ndio chumba chako cha kupumzika, sehemu ya kuteta, sehemu ya ofisi yako ambapo anakuja huyu secretary mapokezi ananyosha hapa, sehemu za washroom, sehemu za ofisi ya wasaidizi, hii kama kuna kiongozi amekuja wa kitaifa, hii sehemu ya neno moja moja, sehemu ya masjidi kwa kufanya ibada.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.